Ndani wanasema kwamba mnaongelea kuhusu dabi, mpo tayari kucheza?
Kwanza of course kuhusu dabi kucheza haitacheza, lakini ukimisi mai wako unaweza ukamwita muda wote ukamshughulikia.
Eh?
Tukimisi mai wetu muda wote tunaweza tukamshughulikia. Ndio maana tulimisi tukamfuata Bunju akakimbia mai wetu. Tukimisi tunaweza tukamwita muda wote tukamshughulikia. Lakini kuhusu dabi ya tarehe 8 ile ishaisha. Na ni msimamo, sio msimamo wa viongozi wa klabu ya Yanga, ni msimamo wa wanachama wa klabu ya Yanga, klabu namba 3 kwa wanachama wengi barani Afrika nyuma ya Zamalek.
Mm. Mm.
Ni msimamo wa wanachama wa klabu ya Yanga, wanachama milioni 40 kuanzia ngazi ya shina mpaka ya kata mpaka juu, wakasema msimamo ni mmoja, hakuna kurudia mechi ya tarehe 8.
Mm.
Kwa mfano, ukisema utacheza, una hakika gani kama atakuja?
Mm. In, mm.
Haujajibu swali. Yaani ukisema tutacheza, una hakika gani kama atakimbia kama alivyokimbia tarehe 8?
Mm.
Kwani kweli walikimbia?
Kwani mwalimu, nyinyi ni mashabiki lakini pamoja na wanachama wa Young Africans, lakini katika kikao tunaona viongozi wenu wameitwa na serikali. Endapo viongozi wenu wakakubali, busara ikatendeka na mechi ikachezwa, kwako wewe utakuwa utaisapoti timu yako
Kwanza anatakiwa ujue kitu kimoja.
eh?
Viongozi wameitwa, viongozi wanatoka, sikiliza.
Au tuendelee.
Viongozi wanatokana na wanachama.
Mm.
Hakuna kiongozi ambaye yupo ndani ya nafasi ya uongozi sio mwanachama. Amekaa pale, amekopeshwa imani na wanachama.
Mm.
Yaani mabosi wao ni sisi.
Mm.
Yaani sisi ndo tunaamua wanaweza akaendelea au wasiendelee.
Mm.
Kwa wako pale wanawakilisha msimamo wa wanachama. Jambo lolote likiwa kinyume na hapo, ni lazima waje katika ngazi ya shina, waite mkutano mkuu wa dharura, waite waambie, bwana, sisi kuna jambo 1 2 3, nyie wenye timu yenu mnasemaje?
Mm.
Si unanielewa?
Mm. Mm.
Yaani hawawezi kwenda kinyume na msimamo wa wanachama ambao wameweka madarakani. Wewe unachokizungumza ni dhania ambazo hazipo duniani.
Kwa hiyo
Narudia tena, yani principles za uongozi duniani kokote tunapojua principle ya uongozi ambao ni kiongozi wa kidemokrasia kama uongozi wa Yanga, kamati ya utendaji wa Yanga wamechaguliwa katika mkutano mkuu wa wanachama, wamepigiwa kura.
Mm.
Sio viongozi kama wakina Trai ambao Mo wanateua, hapana, ambao hawana kura za wananchi.
Mm.
Hao ambao unamuona kina Singai, wakina Muniri, watu wameenda kuomba kura, wakina Yanga Makaga wameomba kura kwa wanachama, wamewachagua, wamewapa imani. Unajua kuna pande mbili, kuna viongozi wa Yanga ambao wamechaguliwa na kuna vibaraka ambao vya Mo vimeteuliwa, ndio wako mule. Ni wawili tofauti hao.
Mm.
Hawa ambao watakuja kwa wanachama, hawa ambao hawana wanachama wapo tu kwa niaba ya kibaraka wa bwenyenye wao, watamsikiliza bwenyenye.
Mm.
Hawa ambao wanasikiliza wanachama watakuja katika ngazi ya chini ya wanachama, watakuja katika ngazi chini ya wanachama kwa ajili ya nini?
Tushasema hatuchezi.
Ya kufanya hilo jambo.
Eh.
Sasa huu ndio msimamo.
Huo.
Na sisi wanachama hao wasiopungua 800 ambao wako Benjamin Mkapa tumewasindikiza.
Mm.
800 wako wapi?
Ah.
Ukipigwa mimi simo,
Tuko hapa.
kwa sababu hawa si wanachama.
Eh, sasa
Kama unaweza kuhesabu hesabu, kama hujafika 800 na swamu hii unaweza kuchukua milioni 10.
eh.
Sasa jambo la msingi ni moja, hawa wanachama 800 wamewasindikiza viongozi wao.
Eh. Mm. Mm.
Wakitoka mule viongozi watakuja hapa kutoa mrejesho. Tumezungumza 1 2 3. Kama jambo ambalo inapasa azungumze waziri, watasema bwana tumeenda mule ndani, lakini atakuja kutoa tamko ni nani? Waziri.
Mm.
Lakini wakitoka pale watakuja hapa kwa mabosi wao, bwana nyie
Mm. Mm.
Kwa hiyo
mabosi tumezungumza 1 2 3.
Mm.
Huo ndio utaratibu wa demokrasia duniani.
mwalimu amuondoki mpaka mpate mrejesho kutoka kwa viongozi wenu leo hii.
Mrejesho ndio, kwa sababu ndio maana tuko hapa.
Mm.
Hao wamechaguliwa. Unasikia inaja kitu kimoja. Kuna wale ambao wamepelekwa na bwenyenye, ndio maana hata mashabiki wao hawapo. Sisi hao wanachama tumewachagua, ndio maana tumekuja kuangalia, je, msimamo kuanzia shina kule.
Mm.
Hao wanachama ambao wamesema hakuna mechi kucheza, hapa watapata mrejesho, watatuletea mrejesho. Na nyie msubirie.
Lakini ukiwasikiliza upande wa pili mashabiki wao wenyewe wanakuambia wako tayari, tarehe yoyote itakayopangwa wao wako tayari, na wamewakaribisha KMC leo. Wazee wa Simba jana walizungumza.
Sasa tuzungumze vitu viwili pale.
Eh.
Wao wako tayari kwa kila kitu.
Kwanza kitu kimoja tuweke kumbukumbu sawa. Wale hawaitwi Simba, wale wanaitwa Queens FC.
Mm?
Ndio walivyojianzisha 36 wakajiita Queens FC. Jina lao ni Queen, ni Malkia ndio jina lao. 71 mzee Karume anawapa jina la Simba. Mzee Karume tulimtuma sisi kawaite Simba. Mungu amlaze mahali pema peponi, apumzike kwa amani. Mwenye jina lake ameondoka nalo, wabaki na jina lao la asili ni Queens FC. Sasa Queens FC jana walikuwa na kikao. Tujadili sasa chao wale. Sasa bahati nzuri wale sio wazee. Umeelewa? Wale tunaweza kaita vibaraka. Vibaraka vya Mo ndio vilifanya mkutano jana. Au unaweza ukaita vijeba vya Mo vilifanya mkutano jana.
Vijeba tena.
Ndio. Dini zetu zote hizi. Katafuta na zile picha ambazo mmeziposti. Kuna kizee ambao ni kijeba kimekaa pembeni, kimekipiga kisungula, kimelala. Na amefanya kwa sababu hawana makao makuu, wakaamua waende baa. Wamezungumza wakiwa baa. Na sifa moja ya baa maana yake wanauza vinywaji vikali. Kwa maana yake wanazungumza wakiwa wamekunywa konyagi. Mtu ambaye amekunywa konyagi ambaye akizungumza tafsiri yake ni nini? Hawezi kuzungumza kitu cha maana. Jambo la pili, hii nyie mthibitishe kama wale vijeba vya Queens FC. Niambie jana ni mzee gani yoyote ambaye amevaa hata jezi? Hii ni thibitisho kwa sababu ushahidi wa kimazingira kumuona huyu mshabiki wa Yanga aidha amevaa jezi ya Yanga au ana kadi ya mwanachama. Wajana, vijeba vya jana vya Queens FC vilikuwa havina hata jezi hata mmoja.
Walikuwa wanataja na zile namba za usajili.
Sikiliza, sikiliza, namba za usajili utajuaje? Hawana kadi za wanachama tangu 2016. Hili kumjua mimi mwanachama klabu ya Yanga ni rahisi tu. Unaingia hapa kuna app ya Yanga, unaingiza namba yangu ya simu, unapata namba yangu ya wanachama. Hili kuthibitisha kama wewe mwanachama, tuambie kadi gani ambayo amezungumza? Kadi gani wanachama? Wale ni mbulula tu wamekaa wamekusanyana, wameenda kuzungumza utumbo. Na mzee mmoja akasema zifuate kanuni na sheria. Hakusema hivyo.
Walisema.
Kasema
Kanuni hizo ndio hizo ambao Yanga anataka. Kanuni ambayo inasema timu ambayo haijaenda uwanjani inanyang'anywa pointi 18, yani 15 kwa sababu hajafika uwanjani ya mechi, na pointi 3 anapewa mtu mwingine.
Wanachoji wao kwamba
Hoja msingi ni nini? Hizo kanuni ambazo wamesema za jana ndio waziri na viongozi wa Simba anatakiwa zifuate, kwa sababu vijeba vya jana vya Queens FC wamezungumza.
Umeona wanakuja sasa.
Wameanza kuwasili sasa mashabiki wa Simba.
Umeona, unaona?